Zaidi ya wanafunzi 200 wanaosoma darasa la awali katika shule ya msingi Msasani B kata ya Muriet mkoani Arusha wanakaa chini kwa zaidi ya miezi 6, huku afisa elimu wa jiji la Arusha Hussein Bakari akidai kwamba ni utaratibu na muongozo kwa watoto wanaosoma madarasa ya chini, yani awali na chekechea, kukalia kwenye majamvi pamoja na mikeka.
Ule ni utaratibu, wale wanatakiwa wakae kwenye majamvi au kwenye nani chini, kwa sababu wale hawa madawati haya makubwa sio ya kwao haya. Wale wanatumia majamvi. Mwongozo ni mwongozo uliotolewa kwamba wanafunzi wa darasa la awali kwenye kusoma, wale hawasomi kama wanavyosoma la kwanza, la pili mpaka la saba. Wale shughuli zao nyingi za michezo michezo, lakini wana shughuli za kimichezo za hisabati, shughuli za kimichezo za kusoma, shughuli za kimichezo za kuandika, hivyo.
Kwa hiyo ni kama hawako shule hivi.
Wako shuleni, si ndio maana wameandikishwa.
Kufundishwa?
Kufundishwa, ile kufundishwa mwalimu lazima naye afike mahali ajiongeze. Sasa wewe hivyo ngoja niandike kitu kidogo. Ukipeleka mwanao kaka mwaka mzima, alafu akija huko ana nani hajui kusoma hata jina la baba yake na mama yake, utajisikia vizuri? Sasa kama wanakaa kwenye tiles hii hapo sasa ndio unanijulisha na mimi ngoja nifuatilie, kwa sababu lengo tunataka wakae kwenye majamvi, sio kwenye tiles. Nakwambia hivi, mwongozo wao ni wa kukaa kwenye majamvi, ndugu yangu, sio madawati wanaotakiwa kukaa wao. Ni viviti vidogo sana viko chini yani.
Kwa nini wasitengenezewe viti vidogo vidogo?
Sisi tunafuatilia huo mwongozo uliotolewa na serikali kwamba tuwatengenezee makapeti ya kukalia, hawapaswi kukaa chini. Na mimi umeshaniambia nafuatilia, umeshaniambia.
Baadhi ya wazazi wamesikitishwa na swala la watoto wao kukaa chini na kusema kwamba kama serikali imeshindwa kununua madawati, uongozi wa shule uwaite wazazi wote ili waweze kuchangia fedha ya kununua madawati hayo.
Kwa kweli hapa shuleni kwetu ni kama hawa watoto wadogo wanaokaa chini, kweli ni jambo ambalo halipendezi wala halifurahishi. Ndio kama sasa hivi ni kipindi cha baridi, na kwenye madarasa hayo wanaokaa ni kwenye tiles, sidhani kama ile baridi ni nzuri kwao. Wanaweza wakapata magonjwa mbalimbali. Hawajashindwa, sidhani kama wameshindwa, na hatujui kama taarifa hii wanayo. Kwa kweli tunaomba kwamba serikali itusaidie kutizama hili. Tunaomba ndio watoto wapate sehemu za kukaa.
Na wewe una mtoto anayesoma hapa?
Ndio yupo.
Sio vizuri, watu watapata maradhi chini, kuna magonjwa watapata, ataumwa na baridi ya uti wa mgongo hivyo. Sio vizuri, inabidi tu wazazi waitwe kama wana uwezekano wa kuchangia madawati wachangie hivyo. Na wazazi waitwe waambiwe kama serikali imeshindwa kutoa madawati, wazazi wachangie wenyewe wenye wanafunzi wanaosoma shule ya hapa Msasani.
Hata hivyo, tulivyomtafuta mkuu wa shule hiyo Peter Mariale, amesema kwamba watoto hao kukaa chini sio uhaba wa madawati, bali ni utaratibu wa darasa la awali kukaa chini.
Haimaanishi kwamba watoto wanakalishwa chini kwa sababu ya uhaba wa madawati, hiyo sio sahihi. Wanakaa kwa sababu ndio utaratibu wao, darasa la awali wanapaswa kukaa hivyo. Sasa kwenye mkeka utakaa ukiwa umevaa viatu au unakaaje? Labda unisaidie hapa. Magonjwa sasa, unatakiwa ufike ofisini utoe, ueleze changamoto za mtoto wako. Yaani mtoto anapoandikishwa kuna sehemu anaulizwa ana changamoto yoyote. Kama ana changamoto mtoto unasema, na huwezi kusubiri mtoto apate changamoto alafu ndio ufuatilie. No. Fika, eleza mtoto wangu ana shida hii na hii na hii, ataangaliwa atakuwa treated namna gani. Lakini watoto wote wanakuwa treated equally. Sasa kama hujafika ukatoa ukasema kwamba ana shida, sasa mtu atajuaje kwamba mtoto wako ana shida? Na hiyo inajulikana, ndio maana kuna mikeka. Kwani wamekaa kwenye tiles direct, wamekaa kwenye kiti matambara gani? Hebu uje kesho unikute mwenyewe saa 2 asubuhi, njoo utanikuta mimi.